Taifa la Tanzania limekumbwa na huzuni kubwa kuanzia jana majira ya saa 12 ndo msiba wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ulitokea, ingawa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan aliutangaza kuanzia majira ya saa 4. Ni msiba mkubwa sana, taifa la Tanzania limekumbwa na huzuni. Ndo kwa mara ya kwanza rais akiwa madarakani anapoteza maisha au anafariki. Kwa hiyo ni pigo sana kwa taifa letu, kwa sababu pia tulikuwa hatujawahi kutokea na tatizo kama hili, na tulikuwa na imani kubwa sana na Rais John Pombe Magufuli. Safari yake imekatika katikati, tunasema Mungu amempenda zaidi. Bongo5 TV leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wananchi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, kuhusiana na msiba huu. Na hawa ambao tumeongea nao ni wananchi wa kawaida kabisa ambao waliguswa moja kwa moja na Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye alikuwa anazungumza kwamba anawapigania wanyonge, na kweli aliwapigania wanyonge kwa sababu wafanyabiashara wadogo aliwatafutia vibali vidogo ambavyo hawawezi kusumbuliwa popote pale wanafanya biashara kasoro barabarani tu. Lakini pia kwa mabodaboda na bajaji, zamani walikuwa hawaingii posta mjini, lakini kwa sasa hivi wanaingia na wanafanya kazi zao vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna moja ama nyingine au kwa namna gani Rais Magufuli aliwagusa wananchi wa chini kabisa wa maisha ya kawaida. Tuwasikilize wananchi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na msiba wa Rais John Pombe Magufuli.
Kwa majina naitwa Daniel Isaac Kilawe. Kwa kweli tumesikitika sana kumpoteza rais wetu kipenzi. Tunaendelea kumlilia. Ukweli amefanya mengi na sijui kama tutaweza kumpata rais ambaye anaweza kufanya mengi aliyofanya Magufuli.
Naitwa Perpetua Leonard Kayaya. Yaani ni pole kubwa sana kwa Watanzania wote. Mimi binafsi roho imeniuma sana. Nilivyosikia usiku roho imeniuma mpaka saa 9 sijalala. Ni mfanya biashara mdogo mdogo, hata kwenye biashara sijaenda. Saa 9 za usiku naamka naenda kutafuta riziki. Lakini roho imeniuma, sijaweza kuinuka. Mungu amrehemu baba yetu. Mungu amrehemu sana. Tumeumia kama Watanzania, ni pigo. Haitatokea. Hatujui. Yaani hatujui tutaishije Watanzania wadogo wadogo. Alikuwa mtetezi wa wanyonge, pamoja simjui kwa sura yake hivi live. Kwa namuona kwenye TV, lakini tumefarijika sana. Hata kwenye ugonjwa wa corona alitutia moyo. Alitupa nguvu za kuendelea. Mungu amrehemu. Ametupa ujasiri wa kumtegemea Mungu kwa 100%. Ni baba wa kukumbukwa katika mazuri yake, atakumbukwa daima. Mungu amrehemu, amtangulie. Hatujui itakuweje, hatujui kama mambo ya sita tena yataanza. Yaani hatujui, kwa sababu mjini tusingeweza kuweka maji kwa kufanya biashara. Watu wananyanyasika sana, hatujui itakuweje. Sisi kama wafanya biashara wadogo wadogo tunalia, tunalia sana. Mungu amrehemu. Amina.
Kwa majina naitwa Halima Yasini. Kiukweli hili ni tatizo ambalo ni zito kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, ambaye mtu wako ambaye unaompenda lazima huwezi kuwa na furaha kabisa. Kiukweli nimelipokea kibaya mno, inaniuma sana kwa sababu ni rais yangu ambaye nilikuwa nampenda sana, ambako nakaa napiga mahesabu mpaka sasa hivi sielewi ni nani atakuwa kwa badili yake, sijajua bado.
Naitwa Subira Pande. Ya, msiba umenigusa sana, niliposikia hii habari jana, nikajisikia vibaya sana. Kwa sababu rais alikuwa mchapa kazi. Alipenda sana vijana tupambane, tufanye kazi. Maisha yangu yalibadilika kwa kiasi fulani, kwa sababu nilikuwa nasikiliza sana hotuba zake. Alikuwa anapenda tupambane. Kazi nilikuwa napata, nilikuwa nafanya kazi vizuri. Sijui itakuwaje.
Kwa kweli Rais Magufuli alitugusa kwa sekta nyingi, hasa swala la elimu bure kwa watoto, kujali watu wa hali ya chini. Yaani yule alikuwa ni jemadari, tunaweza tukasema aliweza kupambana, na hatufikirii kama tutapata mtu anaweza kuendeleza kama alivyokuwa Magufuli, kwa sababu katika sekta zote aligusa. Mambo ya miundombinu, sasa hivi sisi ni madereva tunapita kwenye barabara nzuri, madaraja, zile foleni foleni tunaona kama njia zetu zile junction zilikuwa na foleni, amedhibiti sasa hivi safi.
Watoto wanakwenda shule bila shida, maji tunapata, umeme haukatiki, ambao ni vitu tulikuwa tumezoea kukatika kwa umeme kila mara, lakini amejitahidi kuweka vitu viko sawa. Kwa hiyo sisi tunasema msiba ni kila mtu, kila nafsi itaonja mauti, lakini tumuombee huko anakokwenda na tupate rais mwingine ambaye ataendeleza.
Nashindwa hata kuelezea nianzie wapi wala niishie wapi, kwa sababu ni jambo ambalo limetustua sana kwa mambo ambayo rais ambayo ameanza kuyafanya na ambayo alikuwa anaendelea kuyafanya. Tulikuwa tunatarajia nchi ifike mahali ambapo kuna baadhi ya vitu tunaviona kwenye ma TV kwa nchi za wenzetu tuweze kuviona nchini kwetu vingi na vingi, lakini naona Mungu naye ana makusudi yake, kwa sababu mtu ambaye mnaona kabisa atafikisha sehemu ambayo mnajua kabisa itakuwa ya tofauti tofauti na mwanzo kulivyokuwa, jinsi watu walivyokuwa wanaipeleka nchi, mambo yalivyokuwa yanaendaenda, umeona. Sasa mtu ambaye mnamtegemea angefanya makubwa zaidi, inatokea na anaondoka mkiwa hamtegemei, inaumiza sana, inaumiza sana, yaani inaumiza mno, inaumiza mno, ila kwa sababu ni mipango ya Mungu, tumwachie Mungu, tumwachie Mungu alipotufikisha, tunamshukuru. Labda ajaye naye ataendeleza pale alipoishia. Kama si madereva bajaji tulikatazwa kwenda sehemu kama mjini kule, lakini ikaenda ikaenda akaona hichi kitu hakiko sawa, kwa sababu tunalipa vibali, kila kitu ambacho takiwa kitulipe kwa nchi tunalipa, umeona. Akaona hii haiko sawa, kwa nini tuwekewe mipaka? Tunaruhusiwa kila sehemu tuingie, tunafanya shughuli zetu kwa amani. Kwa hiyo imetugusa, yani imetugusa sana. Na muda mwingine anaweza kuwa hata na hofu, je, huyo ajaye atayarudisha yale ya mwanzo ya kuzuilia baadhi ya sehemu tusiende? Kwa hiyo ametugusa sana.
Jina langu naitwa Kasim Selemani. Yaani nafarajika sana na msiba huu, yaani umetujia ghafla, wala tukutegemea kabisa. Yaani tunaamka asubuhi tunasikia taarifa za msiba wa rais wetu. Rais wetu ametutendea mema, na sisi tunaomba Mungu, na sisi tunakokwenda ni huko huko, sio kwingine tena zaidi ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Umeona bwana? Kwa hivyo tunachoomba aende salama, tutakie mema, na sisi familia yake nyuma tunafuata nyayo zake. Ehe, hatuna tena cha zaidi, ila tunachoangalia tu mtazamo mwingine, sijui nani atakuja kutuongoza mbele yetu, hatujajua mpaka sasa hivi, tuelewi nani atatuongoza. Yaani tuko katika majonzi makubwa, tunafarajika sana, yaani tuna huzuni ya kuondokewa na rais wetu.
Kwa kweli kwa huu msiba uliotukuta ni pigo kubwa kwa nchi yetu, kwa sababu kiongozi wetu alikuwa ni mtu aliyosimamia haki kwa wananchi wake, ambao alipenda sana kuwasimamia watu wa chini, na pia kwenye mambo ya kodi tuliona kodi yetu kwa kweli inafanya kazi ya maendeleo ya nchi yetu. Ingawaje kutoa kodi ni kazi, lakini kwa jinsi ya mwelekeo wa serikali ulivyokuwa nakwenda, unakuta mtu hata kama mdogo kutoa kidogo kwa ajili ya serikali yako, kwa sababu unaona hadi katika mitaa yetu Uswahilini unakuta barabara za lami, taa zinawaka. Sehemu nyingine unakuta hata magari yale, sehemu tu wanaishi tu watu wa kawaida, hata magari hamna, lakini utakuta barabara za lami zipo, tafiti kwa Masaki. Kwa kweli kwa hilo nashukuru sana rais, kwa kweli tumpata pigo sana katika nchi yetu, sio siri, ni pigo kubwa kubwa kubwa. Kuliziba kwake Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa kweli tamaa, maisha lazima ataendelea, na kwa kukata tamaa kwa binadamu, rais alikuwa anatuhamasisha sana kufanya kazi na kujitolea kwa hali na mali katika kujenga taifa letu, hasa kwa wafanyabiashara na watu wote walio katika jamii yetu ya Tanzania. Kwa kweli kukata tamaa sio rahisi, ila nataka niseme tu uongozi wake ulikuwa unatupa moyo watu tuchape kazi ili tulete maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo nadhani biashara zitaendelea kama kawaida, ila huyo atakaokuja naomba angefuata nyayo kama za huyu ili maendeleo ya nchi yetu. Maana wananchi wanahitaji maendeleo, wanahitaji huduma, hospitali, barabara safi, maji, yani huduma muhimu zinazogusa mtu watu wa chini ndio ninachotaka wananchi. Kwa hiyo hata unapofanya biashara, kodi unapotoa hata kidogo kubwa, lakini ukiona maendeleo katika nyanja hizo nilizoongelea, kwa kweli ni manufaa sana kwa wananchi. Kweli kuhamasisha kwa kwamba kauli mbiu yake hapa kazi, Hamna kutegemea kwamba mtu wa nje atakuletea maendeleo. Maendeleo utaleta mwenyewe mwananchi kwa kufanya kazi na kuipenda nchi yako na uzalendo. Hicho kwa kweli ni kitu ambacho alikisimamia na kusimamia ile haki ya watu wa chini. Kwa kweli hilo ni jambo kubwa sana, kusimamia haki ya watu wa chini, uzalendo katika nchi hii, na tufanye kazi ili kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Hakuna baba wa nje, sijui kiongozi wa nje atakuletea maendeleo. We mwananchi mwenyewe, mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Na kauli yake alisema juzi juzi hapa, nafikiria kwa kweli, kwa hilo tutamkumbuka sana rais wetu.